Baraza la Wazee wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT Dayosisi ya Kusini Mashariki wanausharika na wachungaji wamemtaka askofu wa kanisa hilo Lucas Mbendule kujiuzuru nafasi yake kwa madai kuwa anakabiliwa na tuhuma mbalimbali ikiwemo matumizi mabaya ya madaraka, ubadhirifu wa fedha na kumvua uchungaji mchungaji Daudi Nalima pasipo kufuata utaratibu. Askofu huyo ameandika barua ya kumvua uchungaji mchungaji Daudi Nalima kwa madai kuwa anakiuka na kuikana katiba ya dayosisi, kukiondoa kiti cha askofu ndani ya kanisa na kuhujumu fedha, mali na taratibu za dayosisi. Sasa hii ni moja ya taarifa ambayo pengine imestua wengi na waumini wa KKKT Tanzania baada ya kuona mambo mengi ambavyo yanaendelea, lakini mwisho wa siku baraza la wazee wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania wao wamesema kwamba wanamtaka askofu wa kanisa hilo Lucas Mbendule kujiuzuru kutokana na hizo tuhuma. Sasa mimi na wewe hatujui nini ambacho kitaendelea, lakini mwisho wa siku tunasubiri taarifa mbalimbali ambazo zitakuwa zinaendelea kuhusiana na tukio hilo. Mimi sina cha ziada, nikwambie tu mpaka wakati mwingine kupitia hapa pa Mandai TV. Kikubwa usiache kusubscribe na comment ili kupata notification mbalimbali.